Mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Na mtazamaji, karibu. Mimi naitwa Gladys Mungai.
Na vituo vya afya vinavyomilikiwa na madhehebu mbalimbali ya kidini vimetoa makataa ya siku 14 vikitaka kulipwa mara moja kwa madeni yanayodaiwa bima ya NHIF na halmashauri ya afya ya jamii.
Kulingana na vituo hivyo vya afya, kuna deni la shilingi bilioni 10 ambalo limelemaza majukumu ya kifedha kama vile kulipa mishahara ya wafanyikazi na wale wanaosambaza vifaa vya matibabu.
Vituo hivyo vimeapa kusitisha utoaji huduma kwa wagonjwa wanaolipiwa ada ya matibabu na halmashauri ya SHA hadi matakwa yao yashughulikiwe.
Saa kadhaa baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba hospitali zinazodai madeni ya matibabu ya kima cha shilingi milioni 10 kwenda chini kuwa zitalipwa madeni hayo, huku zile zinazodai madeni ya zaidi ya shilingi milioni 10 zikifanyiwa uthibitishaji. Vituo vya afya vinavyomilikiwa na madhehebu na viongozi wa kidini mbalimbali vilisema hatua hiyo ni muhimu, lakini huenda isiwe ya kutosheleza.
Does anyone in government have any doubt on the veracity, the truthfulness of the claims from the faith-based facilities? If so, why has it taken months? And why are we bringing in the whole system of verification for faith-based at this end?
Viongozi hao walitangaza shughuli zimelemazwa katika vituo hivyo huku kukiwa na madeni yanayodaiwa bima ya kitaifa ya afya NHIF ya shilingi bilioni 6.8 kuanzia mwaka 2016. Mbali na hayo, deni la shilingi bilioni 2.15 bado halijalipwa na halmashauri ya afya ya jamii SHA kwa muda wa miezi 3 sasa.
They have never come to a place of this crisis where services are being cut down and where a number of them are facing imminent closure.
We recommend that SHA to provide a transparent portal dashboard for invoice tracking that can be downloaded for review by hospitals.
Faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA and MAKL debts. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis.
We are not able to absorb any more debts. We are saturated. We have reached the saturation point in this matter.
Haya yanajiri huku chama cha wamiliki wa hospitali za kibinafsi katika maeneo ya mashambani na miji kikitangaza kurejelea kutoa huduma kupitia halmashauri ya afya ya jamii SHA kufuatia tangazo la Rais William Ruto kwamba serikali italipa madeni.
RUPHA has resolved to lift the suspension of SHA-funded services effective immediately, while continuing to monitor the implementation of these commitments. However, the suspension of services under Medical Administrator Kenya Limited, MAKL, scheme will continue indefinitely due to MAKL's failure to engage with providers and address the serious concerns affecting service delivery for our teachers and police officers.
Nancy Okware, Darubini.